E bwana, moja kati ya taarifa ngumu na taarifa mbaya pengine kwa mashabiki wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ni juu ya Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha wa klabu hiyo, kuaga rasmi kuwa anaondoka ndani ya klabu hiyo. Bwana, mara baada ya tetesi kuzungumzwa kwamba Mohamed Hussein anaondoka ndani ya klabu Wekundu wa Msimbazi Simba na anaelekea Yanga, pengine hiki ambacho amekifanya Mohamed Hussein kinakwenda kuthibitika kwamba huenda kweli anakwenda kujiunga na klabu ya Yanga, lakini mpaka sasa hajataja timu ambayo anakwenda kujiunga nayo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, bana, amechapisha taarifa inayosomeka hivi, nisikilize kwa makini. Anasema takriban miaka 11 ya furaha, huzuni, shangwe, vifijo, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho, kupigania nembo ya klabu ndio ulikuwa msingi na malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo na waga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation staff wote wa klabu ya Simba Sports Club kwa kipindi chote kuhudumu ndani ya klabu. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote. Kama mnavyonipenda nami nawapenda pia, na nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Naishukuru management yangu ikiongozwa na Carlos Carlos kwa ushirikiano mkubwa wa kipindi chote. Akamaliza akaandika former captain Mohamed Hussein. Ndicho ambacho amekiandika Mohamed Hussein Tshabalala kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwaaga mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, unapomzungumza Mohamed Hussein Tshabalala huwezi ukatumia dakika 10 ama dakika 5 kwa yale ambayo ameyafanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka 11 ambayo amehudumu ndani ya klabu hiyo akitokea ndani ya klabu ya Kagera Sugar. Ni mambo mengi, unaweza ukatumia muda mwingi sana kumwelezea Mohamed Hussein Tshabalala, lakini itoshe kusema kwamba Mohamed Hussein Tshabalala hatokuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu unaokuja. Sasa hapa tunaweza tukazungumza sasa na tukaendelea kuzungumza hizi tetesi ambazo zimeendelea kumuhusu Zimbwe Junior kutimkia ndani ya klabu ya Yanga. Lakini tu si Yanga, vilabu vingine pia vinatajwa kuwania saini ya Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini Yanga ameendelea kuzungumzwa sana sana kwamba tayari wameshakwisha kukamilisha usajili wa Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa mara baada ya kuandika ujumbe huo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, bwana Mohamed Hussein Tshabalala, baadhi ya comment ambazo mashabiki wapenda soka tumeona kile ambacho wamekizungumza kupitia kwenye ukurasa wake. Sasa pengine nikupitishe kwenye kile ambacho baadhi ya mashabiki wapenzi wa Simba, mashabiki wapenda soka, lakini pia wale ambao wamekuwa wakimfuatilia Zimbwe Junior, nini ambacho pengine wamekizungumza mara baada ya kupokea taarifa hii. Pengine unaweza kusema ni taarifa ya mshtuko kidogo, kwa sababu Mohamed Hussein Tshabalala alionyesha mapenzi makubwa sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pindi alipokuwa anaitumikia. Sasa ni moja kati ya taarifa ambayo ni ngumu kuamini, lakini iko hivyo kwamba amezungumza kwenye barua kwamba hiki alichokifanya ni kwa maslahi yake binafsi, lakini pia kwa maslahi ya maisha yake na familia yake. Sasa kwenye ukurasa huo wa Instagram bana, baadhi ya comment ambazo zimewekwa huko bwana ni pamoja na comment ya Saido Ntibazonkiza ambaye aliwahi kucheza ndani ya klabu ya Yanga, lakini amecheza pia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na Mohamed Hussein Tshabalala. Yeye ameandika kila la heri captain. Ramadhani Kabwili aliyekuwa goalkeeper klabu ya Yanga, yeye pia kupitia kwenye ukurasa wa Mohamed Hussein Tshabalala ameandika captain, amemuita. Lakini huyo anasema bwana all the best footballer. Mnasema hudaiwi na mtu mbavu nono. Mnasema karibu Jangwani kaka, agiza kinywaji chochote kwenye friji, hapa ni nyumbani kwako captain. Mnasema kila la heri captain. Mnasema da captain, kila la heri mzee wangu. Mnasema karibu sana mzee. Mnasema all the best brother. Mnasema da all the best captain. Kaka kama ulivyosema karibu kwenye maendeleo yako. Mwingine anasema anashangaa.
Umesema da, inauma sana, lakini kwa maslahi yako na kutakia safari njema. Mimi nasema sasa kama wewe unaondoka, mimi ni nani niendelee kubaki ulipo nipo. Huyu ni shabiki anazungumza hivyo kwamba kama anaondoka na yeye anaelekea huko ambako anaelekea. Wapi huko tutapata kufahamu. Mimi nasema woyo blood, sawa. Nimesema mwaka huu mambo ya mpira bongo nitaweka pembeni kidogo. Nimesema bora hii taarifa nimeziona nimeshakula. Mwingine anasema all the best captain. Mnasema mshereheshaji mzuri ni yule ambaye anajua muda gani wa kuliachia jukwaa. Asante kapteni, kila laheri. Mnasema umevipiga vita vyema na mwendo umeumaliza. Nenda legend, bado tunakupenda na tutaendelea kukupenda. Mnasema all of the best captain. Mnasema kila laheri nahodha wangu, inauma sana kaka, lakini ndio soka, kila lenye heri kwako legend. Mnasema karibu kwetu, hajasema karibu kwetu wapi. Mnasema nimefurahi uende bwana. Ninasema naomba Mungu azidi kunipa uhai nikuone kwenye timu yangu pendwa ukiwa na jezi ya kijani au na njano. Mnasema kila la heri kapteni. Mnasema kila la heri kapteni, tulikupenda na tunakupenda and tutakupenda daima. Mnasema thank captain. Mnasema ili kapteno. Mnasema usiende Yanga tu. Amejaribu kusisitiza hilo. Mnasema we nenda tu, sawa. Mnasema kila la heri kapteni, nguvu moja. Mnasema karibu sana home. Mnasema asante sana. Mnasema Zimbwe, yeye ameita tu hivyo. Mnasema all the best kapiteno. Mnasema nenda basi hata Azam usiende huko. Anajaribu kuzungumza hivyo kwa uchungu mkubwa, akiwa na maana kwamba pengine asielekee Yanga, bora aende hata Azam. Mnasema hatukudai kapteni. Mnasema wish you all the best wherever you go. Mnasema kila la heri Zimbwe. Mnasema inshallah ikawe heri kapteni. Mnasema always in our hearts captain, all of the best. Mnasema karibu kwenye makombe kapteni. Mnasema asante sana mwamba, umeipigania kwa jasho na damu nembo ya Simba, kila la heri huko endako, na mimi naamini wewe ni Simba na siku zote utabaki kuwa Simba. Maisha ya mpira ni mafupi sana, maslahi ni muhimu sana, hasa umri unavyozidi kusonga mbele. Ndicho ambacho amekiandika. Mnasema karibu kwa mabingwa wa nchi kaka. Mnasema kila la heri kapteni. Mnasema Zimbwe kila la heri kaka, mpira sio wadui, bati Mungu akaendelee kukupigania, akauweke umbali na majeraha. Mnasema njano na kijani ndio ushindaniwa taifa letu. Karibu sana. Ulikuwa mweusi, sasa utakuwa mzungu. Mnasema kila la heri Zimbwe, huna baya kaka. Mnasema wananchi, imeisha hiyo. Mwingine anasema salute, welcome Yanga Africa, timu ya makombe. Mnasema mimi kila la heri jamani, alipo Zimbwe nipo pia. Mnasema kapteni ndo mpira, sisi mashabiki ndo tunadumu na timu zetu mpaka kufa. Mnasema good luck Zimbwe. Mwingine anasema sawa, kila la heri bro. Mwingine anasema huo ndio wanaume, timu sio sawa. Mwingine anasema hii ngumu kumeza, ikawe heri kapteni. Mwingine anasema ikitokea shabiki yoyote wa Simba amechukia kuondoka kwako basi ni mbinafsi sana. Okay, karibu Jangwani kunakoishi sawa. Kunakoishi chula ila tunakula ngamia. Mwingine anasema umeenda wapi sasa, anauliza hivyo. Mwingine anasema kila lenye heri kwako kapteni. Mwingine anasema wasalimie huko. Mwingine anasema legend, kila la heri kapteni, huna deni na sisi. Mwingine anasema safi sana, tunashukuru katika hili da, maana umewapiga sawa. Mwingine anasema kila la heri kapteni kwenye safari yako nyingine ya soka. Always mashabiki wa Simba tutakukumbuka daima. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa Mohamed Hussein Tshabalala mara baada ya kuandika ujumbe wa kuwaaga mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, timu yake aliyoidumu kwa miaka 11. Bwana, iko hivyo kwamba Mohamed Hussein Tshabalala hatokuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Anakwenda wapi? Anakwenda Yanga ambako ameendelea kuzungumzwa, anakwenda Kaizer Chiefs ambako ameendelea kuzungumzwa. Bana, tutapata kufahamu kwamba Zimbwe anakwenda wapi, lakini iko hivyo kwamba Zimbwe ameondoka ndani ya klabu ya Yanga baada ya kuitumikia klabu hiyo miaka 11. Moja kati ya wachezaji ambao watakumbukwa kwa makubwa sana ambayo wameyafanya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, iko hivyo, lakini kubwa zaidi unaweza ukaniandikia kwenye comment section hapo chini ukaniambia unakumbuka nini kwa Zimbwe Junior akiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Comment yako ni ya msingi sana Hata ukimwaga pia sio mbaya, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao si tu wameifanikisha Simba kwenye mafanikio ambayo Simba wameyafikia, lakini pia tumeona mchango wake mkubwa ndani ya timu ya taifa ya Tanzania. Bwana, iko hivyo. Mohamed Hussein ameondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na amewaga rasmi, na sasa tunasubiria kuona Wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wakimwaga.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.